Sifa ya pili, adamu alkhawdi fil masail al-i'tiqadiyya mimma la majala lilaqli fiha, kutoingilia katika masala ya aqida, masala ambayo akili haina nafasi kuyaingilia. Masala ya aqida sahiha ni masala ambayo Waislamu wanatakiwa waamini na wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aqida yake hiyo sahiha. Wasitie akili zao, wasitie maoni yao katika masala ya aqida yote. Na hii ndiyo asli, hii ndiyo asli katika Uislamu, kwamba itangulizwe nuqul, naqli min alkitabi was sunna ala alaqli. Huu ndiyo uhalisia kwamba hakuna kupingana baina naqli sarih wal aqli sahih. Hakuna muaradha baina ya nukuu zilizo sahihi ambazo ni za Qur'ani na Sunna na akili, hakuna muaradha bainahuma. Walidhalik Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ametunga kitabu akakiita Dar'u Ta'arudil Aqli wan Naql, kuondosha kupigana kwa akili na nukli na nukuu za kitabu na sunna. Dar'u ta'arudil aqli wan naql, hakuna kupingana. Na hii ni kwa sababu akili ya mwanadamu haiwezi kujua mambo ya ghaib, mambo yaliyojificha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akili ya mwanadamu haina nafasi kujua hivyo, bali akili ya mwanadamu dauri yake na nafasi yake ni kuamini na kufuata na kuitakidi. Kuitakidi min alwahyain, nususi zilizokuja kutokana na kitabu na sunna. Wajibu wa akili ni kuziamini na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa sallam na kuitakidi. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipowasifu muttaqin katika mwanzo mwanzo mwa suratul Baqara, akawasifu wale wachaji Mungu, akasema ni wale wanaoamini ghaib. Allah aliposema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sifa ya kwanza ya wachaji ni wale ambao wanaamini ghaib. Kwa hiyo masala ya itikadi ni masala ya ghaib. Akili haina nafasi ya kutia mawazo yake, akili haina nafasi ya kutia maoni yake. Na salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim walilifahamu jambo hili, wakaleta nususi nyingi zao kuonesha kwamba watu wanatakiwa wajisalimishe, wasitie akili zao, hususan fi babi sifati llah jalla fi ula, wasitie akili zao na maoni yao katika mlango wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Walid ibn Muslim rahimahullah, sa'altu al-Awza'i والثوري ومالك بن أنس والليث بن سعد عن الأحاديث التي فيها الصفات فكلهم قال أمروها كما جاءت بلا كيفية. أنا سمع الوليد ابن مسلم رحمه الله nilimuuliza al-Auza'i na Thauri na Malik ibn Anas na Layth ibn Sa'd katika ahadithi ambazo zimekuja kuelezea sifa za Allah, kila mmoja katika wao akasema amiruha kama jaat, zipitisheni kama zilivyokuja bila kuelezea namna ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Amiruha kama jaat bila kayfiyya. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani rahimahullah يقول في أحاديث الصفات، يقول نؤمن بها ونصدق بها ولا نرد منها إذا جاءت بأسانيد صحاح. Tunaziamini na tunazisadiki wala hatuzikatai zikija sifa hizo kwa isnadi zilizo sahihi. Sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zinathibitishwa na Ahlus Sunnati wal Jamaa Bila tahrif wala ta'til wala takyif wala tamthil. Al-Imam Sufyan ibn Uyayna rahimahullah يقول: كل ما وصف الله به نفسه فتفسيره تلاوته والسكوت عنه. Kila sifa iliyokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, sifa ambayo Allah ameisifia nafsi yake, tafsiri yake ni kuisoma, wasukutu anhu, na kuinyamazia. Sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zote zilizokuja katika Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa sallam zinathibitishwa vile vile bila kuzibadilisha maana yake wala kuharibu maana yake wala kuzifanyia namna wala kuzifanyia mifano. Yaqulu ahadu salaf: qadamu al-islam la yathbutu illa ala qantarati at-taslim. Mguu wa Uislamu hauthibiti isipokuwa kwa daraja ya kujisalimisha. Lazima Waislamu wajisalimishe katika masala ya aqida, wasitie akili zao. Qadamu lislam la yathbutu illa ala qantarati taslim.